Asubuhi. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 0124 50 85 2178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Paybill number ni 625625, account number ni 012450 85 2178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Bao la asubuhi. Bao la asubuhi. Usiumie wakati wanakudharau. Usiumie wakati wanakudharau. Kuna watu wamedharauliwa sana kwenye ofisi tofauti. Wanaingia pale wamekaa wananyeshewa, ni kama yani amenyeshewa, amepigwa na baridi. Kuna watu wamedharauliwa kwenye majukwaa tofauti. Madharau huwa yanapatikana. Kuna watu wamedharauliwa kwa maeneo ya siasa, wamedharauliwa wakaitwa majina mengi tu, siwezi nikataja, muda wangu hauniruhusu. Watu wamedharauliwa kwenye maeneo tofauti kwa sababu ya mazingira waliokulia. Watu wamedharauliwa sana. Kuna watu wamewadharau na wakakubali kuishi maisha yale ya kudharauliwa. Na vile vile kuna ambao walidharauliwa na wakasema, Bwana nina heshima zangu. Safari ya mafanikio yeyote ile, msikilizaji, hili ni bao la asubuhi. Safari ya mafanikio yeyote ile yamefichwa ndani ya kifurushi cha madharau. Safari ya mafanikio yeyote ile, kaa na watu waliofanikiwa ukawaulize, kuna kastori fulani nyuma yake kanauma, kaliwafanya wakatokwa na machozi. Safari ya mafanikio yeyote ile ndani yake, iwe ni kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye ndoa, safari ya mafanikio yote ile ndani yake huwa kuna wakati wa kudharauliwa. Kuna kakifurushi kalipakejiwa kazuri, kakafungwa vizuri, kakudharauliwa. Ndio yani kuna watu watainuka na dharau safari yako kwa sababu kubwa tatu. Hizi safari tatu ambazo watainuka kwa sababu gani? Moja, wanaona haufanani na unachokitaka kuweza kutimiza. Wataona, wana macho ya kuangalia ya hadharani haya ya mwili, wakiangalia hivi wanaona haufanani completely na unachokitaka. Yaani wakiangalia historia yako, waangalie elimu yako, waangalie uwezo wako wa kifedha, waangalie wazazi wako, waangalie makuzi yako, ulikulia kwenye eneo lipi. Unataka kuwa kiongozi wa taifa, hata baba yako hakukuwa mwenyekiti wa majosho yale cattle dip, hakukuwa hata mwenyekiti wa majosho, hakukuwa hata wa nyumba kumi. Hadi unataka kuwa rais, aje. Watachuja hadi historia, wataangalia, watapima kwenye vipimo, wataangalia, watakuchuja na historia, wataangalia na uwezo wako wa fedha, kifedha umesimama vipi, umekuja kujaje, wataangalia. Wataenda kwenye mawanda kuangalia taaluma yako ni ipi, hiyo taaluma yako inakaakaa vipi, wataangalia. Wanaona hakuna uwezekano wa wewe kupata unachokitaka. Hakuna. Hakuna. Hawa wamesahau kuwa Mungu huwa ana njia zake za kumuinua mtu kinyume na matarajio ya wanadamu. Hawa ambao nawazungumzia huwa wanasahau kabisa completely kwamba kuna Mungu huwa anainua watu kinyume na matarajio ya wanadamu. Kitu cha pili, kuna ambao watakudharau kwa sababu ya mwanzo wako mdogo. Mwanzo wako mdogo watakudharau. Wakiangalia mwanzo wako mdogo watakudharau sana, watacheka. Mimi nimewahi kutana na watu, ukiwashirikisha na wazo lako wanacheka hadi wanaweka miguu kwa meza, wanatokwa na machozi. Mimi sasa unacheka? Sasa hapo kuna kitu ya kucheka, unacheka? Wanacheka, wanacheka, wanacheka hadi wanatokwa na machozi. Sijui mimi ndio nakutana na watu tofauti ama ni namna gani? Watu wanacheka ya waya inakazwa, waya inakazwa, waya inakazwa, waya na ni kicheko. Sasa mnacheka? Yaani wanaangalia ulipo sasa na unakotaka kwenda, wanaona ni vitu viwili tofauti sana. Wakati fulani nilikuwa aweza bana vijijini pale, wakati fulani maeneo fulani. Sasa kulikuwa na jamaa kwao wana shamba kubwa sana zaidi ya eka sijui sema ni 100 ama ni ngapi. Jirani ya mjomba wangu. Mjomba wangu pia ana shamba kubwa sana zaidi ya maeka na maeka. Sasa walikuwa sasa oi, bana mimi bana nataka kuwa mwanahabari, mtangazaji. Mtangazaji, mwanahabari. Mtangazaji, mwanahabari. Aje? Hiyo ni ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana, mtangazaji. Sasa kila wakati mtangazaji, ndoto imefikia wapi bwana? Ya? Mtangazaji. Ndoto ilikuja ikatimia na nimeishi katika maisha haya kwa muda mrefu sana. Wakati huo nilikuwa kule kijijini, hata sijitambui, hata sijui hata shirika la habari liko wapi. Lakini hayo maneno ya madharau na vicheko vya vitushi vilinipatia nafasi ya kusema kwamba lazima nisukume na kusonga mbele. Kawa na wazazi wangu waliokuwa wananichochea kwenye safari. Watu wataangalia mwanzo wako mdogo, watakudharau, watakucheka, wataona ni kama wewe umechanganyikiwa. Maana unaangalia unakotaka kwenda na ulipo ni vitu viwili tofauti sana. Kwa sababu wanadhania kwamba kuwa wanauweza kukuzuia usifike. Na wanaangalia kuwa walio na uwezo lazima waanze na vitu vingi. Yaani mtu aliye anataka kufanya vitu vikubwa lazima aanze na vitu vingi. Yeye akuwe na ofisi kubwa, akuwe vitu vikuwe ni vingi vingi vingi. Ya, hivyo ndio watu wanawazia. Wewe unataka lazima kuwe na vitu vingi. Vitu lazima ukue, wewe lazima ukue bilionea, lazima ukue na tycoon. Yeah, lazima ukue na vitu vingi. Hawaamini kwamba kuna vile unaweza anza katika mawe na baadaye Mungu akakutia nguvu na baadaye ukakuja ukainuka na ukaibukia. Hawaamini. Tatu, kuna watu wengi hawaoni kile unachokiona. They don't see what you see. Hawaoni completely. Wewe ukijikalisha pale kwenye macho, kwenye jiwe unaota jua, watu wanaona ni kama wao ndio wanajua kutafuta, wewe hujui kutafuta. Haujui kutafuta. Wao ndio wanajua kutafuta. Wao ndio kuna bidii ya kutafuta. Na wametafuta hadi wanajitafuta wenyewe. Kuna watu ambao wametafuta hadi wanajitafuta. Ya. Kuna watu ya, wamejitafuta hadi wanajitafuta wenyewe. Kuna watu wamejitafuta, wana bidii wanafanya kazi kama ndovu, Lakini wanakula kama mchwa, wana bidii ya mchwa, wanajitafuta, lakini wanakula peanut. Wanakula peanuts, wanawekewa peanuts ya, kwa bahasha. Yani ukienda kwa account unapata ni peanuts. Yani anashindwa atagawa gani aache gani. Lakini wana bidii ya kutafuta. Ndio maana nikagundua kwamba, nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye bidii, sio wenye mbio, sio wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Lakini kuna wengine huwa hawaoni bahati yao na wanatumia muda wao vibaya. Wakati na bahati. Yeah. Kuna wakati na kuna bahati. Kuna wakati na bahati. Wewe unaweza kuwa unaona kesho kubwa na una ndoto kubwa, ila wao wamekupimia, wanakuona ukibakia vile vile ulivyo na umekubaliana, badala utoke ujilipue upambane. Watakutega usiku na mchana. Wanapoona kwamba umejikusanya, unajipackage, watakutega usiku na mchana. Watahakikisha wamekupeleka kwenye mawe. Watasahau pale kwenye mawe Musa alipiga kwenye mwamba na ukatoka maji. Watakupeleka hapo mahala ambapo pana ukame. Watakufunikia kwenye mtungi usiweze kuondoka. Wanasahau katika kule kukufunikia pale ndio maandalizi. Katika Cave of Adullam hapo ndio kuna maandalizi. Katika maeneo visiwa vya Patmo pale ndio maufunuo yanatoka. Kuna kitabu nakiandika na chapter ambayo inasema God engineers circumstances. Mungu wakati mwingine huwa anasababisha vitu. God engineers circumstances. Huwa ana engineer. So you can be today in the pit, you can be in the pot, unachemshwa, you can be in the put, you are being crowned, you are in the pit. Yeah? Pale wanapiga mahesabu, tuue, tuuze. You are in the pot, you are potted. Wewe ukiwa kwenye pot unachemshwa, umefungiwa. Yeah? Wewe uko pale ndani na kashfa zitakuwa nyingi, mashushushu mingi zitajitokeza. Then you are in the pit, in the pot, in the put, you are in prison. Wala ambapo prison sio mahali pa kupenda, and you are put, you are being crowned. Yeah? When you are put, unawekwa mahali ambapo unawekwa kwenye mnara, unakula na wakuu. Kabla ya kukula na wakuu, utakuwa kwanza kwenye shimo, wanakupigia mahesabu. Utaingia kwenye pot, prison. Huko hivi ndo unateseka, una beba beba kaba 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 kaba, unakimbizwa kama baskeli ya kuibwa. Alafu ndio baadaye ukigraduate kutoka hapo unawekwa pale kwenye hemaya, kwenye meza ya maamuzi. Lakini wanaposema kwamba mimi nitakuwa wa bwana, haje hadi mama yako ati ya kuinamia na mimi baba yako, hadi watoto wao hao wote hao wote aje. Aje. Yeah. Wewe sio wa kwanza. Usihangaike na wanaokudharau. Usibishane nao. Pambania ndoto yako. Ipo siku utarejea hapa na kusema kwamba hakika ulichosema kilitimia. Na hilo ndio bao la asubuhi.